Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wapate kuyaona matendo yenu mema. Hapa muda sio mrefu, nyinyi wa kule nyuma labda pengine hamjaona kilichotokea hapa mbele, lakini kuna mgonjwa mmoja ameinuka hapa, ametoka nje. Sasa ninyi wengine nadhani wanakwaya mmemuona wengi wakati anainuka. Sasa kama nyinyi pamoja na mimi, nadhani nilijiuliza labda amepata shida gani, si ndio? Lakini nilitegemea mmoja angeinuka pamoja naye kumfuatilia, kumuuliza umepata shida gani. Lakini pengine ukaona sio wewe unayehusika. Naamini mpo mliojiuliza hivyo, na mpaka sasa na mimi najiuliza. Lakini Injili inasemaje? Watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ukarimu, huduma, kadiri inavyowezekana inapaswa kuwa dhahiri kwa watu. Pengine utakaa hapo na nawaelekezea zaidi wanakwaya kwa sababu wametokea upande wenu, sio kama nawasema, lakini nashindwa kuongea juu ya wengine. Huwezi kubaki tu, na hasa nyinyi wa karibu kabisa hapo, walau wamerudi. Matendo ya huruma kwa wenye shida, kwa ndugu zetu wa ugonjwa, labda ni matendo kwa wengine yanapungua na kutoweka, kwa sababu pengine kuna hata wanaodanganya ugonjwa, kuna hata wanaodanganya juu ya matatizo, na wengine labda tulishadanganywa. Lakini matendo ya huruma, matendo ya upendo hayategemei udanganyifu wa mtu, inategemea moyo wa mtu anayesaidia. Na hivi tuna sababu nyingi tunazoziweka ili tusitoe msaada kwa ajili ya watu wenye shida. Lakini kadiri tunavyotoa sababu hizo tukijitafakari, ni kwa sababu ya kujifikiria juu ya ubinafsi wetu. Daima hakuna mtu asiye na kitu cha kutoa kwa ajili ya mwingine. Not necessarily money, not necessarily your time, lakini hata ule moyo wa kuteseka na mwingine mwenye shida ni sehemu ya huduma, ni sehemu ya matendo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Niwashukuru sana wana St. Joseph kwa fedha na vitu ambavyo mmetoa kwa ajili ya siku hii ya leo. Na nilikuwa namuona mmoja, Dada Rozi, ameona amechelewa, lakini amesema lazima atafikisha mwishoni tu hapa. Ni ishara ya pekee ya upendo. Hata kama ukiona ni kidogo namna gani, najua wengine hamjatoa kwa sababu mnaona hiki ni kidogo, lakini kina maana kubwa kwa ndugu zetu wahitaji. Na ndivyo pia tumekumbushwa hivyo katika somo la kwanza. Usimfungie milango ndugu yako wa damu aliye maskini, aliye muhitaji. Kwa hivyo tunashukuru mmeweza kutoa vitu na fedha.
ambazo tutawapatia hawa kama ishara ya upendo na kuwaombea uvumilivu katika mateso, lakini kuwaombea uponyaji. Mmeweza kutoa vya kutosha na vingine tutapeleka hospitali mbali na vile watakavyochukua. Lakini pia tunawaombea wauguzi. Siku hizi nakuta mko ndugu wengi kwenye familia na wengine hawana kazi, wanazurura tu. Lakini ikitokea kuna mgonjwa, mbali na huduma za nursing, kuna zile huduma za kiutu, kumwogesha, kumbadilisha nguo, kumlisha chakula. Na wakati mwingine mgonjwa mwingine unaweza ukamlisha vijiko 10 vya uji, lakini kitakachopita ni kimoja. Huduma hizo sasa hivi kwa wengine tumezifanya commercial. Ni kwa sababu katika familia wengine hatuko tayari kufanya huduma hizo ambazo ni faraja na kuwa karibu na mgonjwa. Mara nyingi sasa tunapiga simu na kuulizia sijui hospitali gani tampata nesi wa kuja kushinda na mgonjwa. Na unakuta kwa sababu zinatumika fedha, wale wagonjwa waliokuwepo hospitali wanakosa kuwa na wahudumu wa kutosha, kwa sababu wewe umemchukua huyu nesi tena kufanya, naongelea huduma zile za kijamii, kumwogesha, kumbadilisha nguo, ambayo kwa hakika kwenye ndugu angeweza kufanya huduma hiyo, lakini unamchukua huyu kwa sababu ya malipo. Wagonjwa wengi hospitali wanajikuta na wahudumu wachache. Ndugu zangu, tutambue kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa huduma kwa wagonjwa, majitoleo kwa wagonjwa. Lakini ipo bado katika familia zetu, kuna mwingine analazimika kuacha kazi kwa sababu kuna ugonjwa mwingine unakuwa prolonged. Mwingine anasema nitakuwa mimi kumhudumia mgonjwa. Wengine wanasafiri na kukaa na mgonjwa, ni faraja kubwa, ni sehemu ya tiba, tena ni ya kiroho. Kwa hivi tujaliwe moyo na huduma hiyo. Tunawashukuru kamati ya afya Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu kwa kufanya bidii na mipango mpaka tunakuwa hivi tulivyo na ndugu zetu wagonjwa. Tunazidi kuwashukuru kila mmoja kwa michango na majitoleo. Baada ya kukiri imani, tutakuja kwa ajili ya mpako mtakatifu wa wagonjwa, mafuta matakatifu ya wagonjwa. Kama wewe unajiona uko mzima, basi sio lazima, na itakuwa ni wakati huo unapokuja kutoa sadaka. Tusimame tukiri imani yetu. Na.